Oh yes.
Ambayo inasema usiendelee, kama kuna kamba yoyote ambayo inafunga uchumi wako, kama kuna chuma ulete ambaye anaishi ndani ya maisha yako, tarehe ya leo lazima aachie.
Oh yes. Yes. Amen. Yes. Oh yes. Yes. Amen. The power of Jesus.
Unajua kuna watu wanaishi kama mbuzi. Amen. Kuna watu wanaishi kama watu wanafungwa sehemu.
Amen.
Amen. Ndio maana Yesu akawatuma wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka katika kijiji kile, mtamkuta mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu yoyote, na wakati mtamfungua mwanapunda yule, mtamfungua, patatokea watu ambao watakuuliza, aidha watawauliza, huyu ambaye amewatuma ni nani?
Yes. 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 Oh yes. Yes. Oh yes. Amen. Yes.
Nyinyi msimjibu, mwambie Bwana ana haja naye.
Amen. Ah, the power of Jesus.
Amen.
Amen.
Kuna kipindi ambayo maisha yako inaendelea, alafu yani una maisha ya likizo.
Amen. Oh yes. Yes.
Amen.
Yes.
From now unaweza anza saizi, unaanza biashara vizuri.
Amen.
Baada yani wewe una wiki mbili tatu tu, biashara inakataa.
Amen.
Unaweza kujikuta from now watoto wanaolewa.
Amen.
Wewe kila siku watoto wako ni wa kuachika. Kila siku watoto wako ni wa kuzalia nyumbani.
Yes.
Hiyo pia ni kamba.
Amen.
Amen.
Yes.
Kuna mtu ambaye sio kusema ya kwamba apendi ngono. Aya.
Amen.
Kuna mtu ananisikia hapa, nipe amen.
Amen.
Ha? From now, haunasikia tu mimi sio ni kazini. Sio yeye. Ana nira ya mwanamke ndani yake. Kuna watu ni wanaume lakini wamebeba mzigo wa kuwa wanawake.
Amen. Yes.
Hiyo pia ni nira.
Amen.
Ndio maana utamkuta mwanamke, aidha utamkuta mwanaume anajifanya anakuwa kama mwanamke na mwanamke anakuwa kama mwanaume.
Amen. Yes.
Hiyo tayari pale ni nira ambayo inafunga maisha yake.
Ah. Yes. Ah.
So Yesu akawatuma wanafunzi, akamwambia atakayewauliza yoyote mwambie Bwana anacho naye.
Yes. Come on. Amen. Amen.
Atakaye kuuliza wewe ni nani aliyekufungua, mwambie Bwana alikuwa na haja na mimi.
Oh yes.
Bwana alikuwa na haja na familia yangu.
Oh yes.
Bwana alikuwa na haja na watoto wangu.
Oh yes.
Usikuwe kipingamizi ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
From now on, mtu alienda omba kazi, kazi ikakubalika.
Amen.
Baada ya kazi kukubalika, unasikia from wewe na bosi mnachukiana.
Amen. Yes.
Pa! Bosi akipita anakuwa tu, habari yako, unaendeleaje?
Yes.
Kuna watu ambao ni watoto wadogo lakini wamebeba sura ya uzee.
Amen. Ah, the prophesy.
Utakuta mtu anabeba sura ya uzee kabisa.
Yes.
Utakiona tu uko na miaka ngapi? 18. Mimi ni kazi, lakini ni kazi. Kasura kasha kunja hivi ngumi.
Amen.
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 Utamkuta pia mama mwingine hataki kuzeeka. Hataki uzee. Hiyo pia ni nia. Biblia inasema tukubaliane na matokeo.
Yes. Amen. Come on.
Usifikiri nira tu ni ile barikiwa barikiwa barikiwa. Na wewe pia una nira yako ambayo inafunga maisha yako.
Yes. Oh yes. The power of Jesus. Continue, my prophet.
Watu wengi Aisha, kuna sehemu ambapo amegusa. Anasema watumishi lazima ujue ni nani ambaye atakutosha kwenye kamba hizo.
Amen.
Usiendi kanisani kwa sababu ni kanisa.
Yes.
Lakini nenda kanisani sababu ulijua kuna Mungu akukufungua.
Oh yes.
Wewe, kuna mtu ambaye from nowhere utamkuta tu akitaka kusafiri, mambo yote yanakataa.
Amen.
Unajua mtu mambo yanaendeleaje hapa? Kuna nini hapa?
Amen.
Sikia nikwambie. Kulikuwa na binti ambaye nilikuwa namwambia alikuwa anaishi South Africa. Huyo binti ni binti yangu. Siku moja alienda kupanda visa.
Amen. Yes.
Akajikuta siku anaenda kuuliza visa yangu imetoka. Waambia visa yako imetoka na umeshaichukua.
Amen.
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 Kuna mtu ambaye alikuja na uso wake akachukua visa yake.
Yes. Oh yes.
Na wakati visa imechukuliwa, wakamwambia, umeshakwenda tunakusaidia kwa Marekani.
Oh yes. Oh yes.
Wapi mimi nipo hapa Afrika?
Amen.
Natesekea hapa Afrika. Kuna watu ambao wanatembea na uso zao.
Yes. Oh yes.
Kuna watu ambao wanatembea na baraka zao.
Yes.
Kuna watu ambao wanatembea na nyota yao.
Amen.
Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, kilichomtambulisha Yesu, kwa sababu Yesu hakuwa na nira.
Amen. Yes. Oh yes.
Tokea hapa ni nyota ya mtumishi barikiwe sana. Hii nyota ambayo imetokea hapa ni nyota ya nani?
Amen. Yes.
Wamajusi wakaanza kuifuata ile nyota.
Amen.
Wakaanza kuifuata ile nyota.
Yes.
Wakaanza kuifuata nyota.
Amen.
Wakasema ni nani amezaliwa?
Oh yes.
Inawezekana ni mfalme.
Ah.
Na wewe ninajua ya kwamba kuna watu ambao waliokuchukia, kuna watu ambao waliokupiga vita, lazima wataona nyota yako iking'aa.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Oh yes. The power.
Wataiona usiku kucha. Ay, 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 ay. Lazima wataona.
The power of Jesus.
Kuna watu walizoea wale wakombaomba.
Amen.
Kuna siku wataomba kwako na wewe pia.
Yes.
Ay, ay, ay. Sema amen kama unapokea.
Amen.
Kama unapokea sema amen.
I receive mighty name of Jesus.
Kama unapokea sema amen. Kama unapokea sema amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Roho yote iliyopanda miguu yako lazima iachie tarehe ya leo.
Amen. Oh yes.
Nasema lazima iachie.
Amen.
Kuna mtu ambaye pepo ya ukahaba imemvaa.
Yes.
Wanafikiri wote ambao wanafanya ukahaba wanapenda? Hawapendi. Lakini kuna ile kamba. Kamba, sema kamba.
Yes. Come on.
Kuna watu wanatembea lakini wamekufa.
Yes.
Sasa mshukuru Mungu leo umepata neema ya kuhubiriwa hii.
Amen.
Labda na jinsi ungekufa ungehubiriwa hii.
Amen.
Tusitembee makanisa sababu ni kanisa.
Yes.
Lakini tutembee kanisani sababu ya kufunguliwa.
Amen.
Watu wote waliomwona Yesu hawakubaki kama jinsi walivyo.
Yes.
Lakini waliomchukulia ukawaida wakabaki na ukawaida wao.
Amen. Ah. Yes, come on. Continue again.
Amen.
Yes.
Ukichukua vitu vya thamani.
Amen.
Amen.
Yes.
Kuna mtu anaweza kuwa na dhahabu lakini hatajua kwamba hii ni dhahabu.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawakujua kwamba mfalme amezaliwa mahali hapa. Kuna watu ambao walijua mfalme amezaliwa mahali hapa.
Yes. Yes.
Mfalme Herode akasema, ni nani yule amezaliwa mahali pale?
Amen.
Mfalme akakamatika na oga. Akasema ni nani yule amezaliwa hapa?
Oh yes.
Ninajua kuna watu ambao wanakamatika na oga walipoona wanakuja kanisani wakasema ya kwetu yanatoka nje leo.
Yes. Yes.
Haya, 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 haya.
Prophesy. The power of Jesus.
Oh.
Continue again. Come on, come on.
Asema wakapakwa mafuta.
Yes.
Na walipopakwa mafuta, nira zikaanza kukatika.
Amen. Yes.
Nira zikaanza kukatika.
Ah.
Nasema kwa jioni ya leo, nasema kwa wewe mama, nasema kwa wewe kaka, nasema kwa wewe baba, nasema kwa wewe kijana, nasema kwa wewe mtoto, lazima nira zikatike ndani ya maisha yako.
The power. The power. The power. The power. The power. The power. Ah. The power of Jesus. Mighty name of Jesus.
Rasira.
Thank you, Holy Spirit.
Rasira.
Yes.
Aya. Unacheza mwenye.
Yes, come on.
Kuna watu wanahangaika.
Amen.
Wanatamani nani atanitosha hapa? Hakuna.
Yes.
Kuna watu wana nira ya kutokuzaa.
Amen.
Amen.
Yes.
Mnafungwa uzazi.
Amen.
Kuna watu ambao kwenye familia yao lazima kama unataka kuzaa hauwezi enda ukazaa hospitalini. Kuna wale watu ambao wana nira ya asili.
Yes. Amen.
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 Na kuna dini ambazo ziko hivyo, sitataja jina kwa maana kwa sababu kutaja jina dini ya mtu ama jina ya mchungaji fulani. Niko hapa ajili ya kuhubiri jina la Yesu ulijue.
Yes. Amen.
Siko hapa kumhubiri mtu. Niko hapa kuhubiri Yesu Kristo.
Yes.
Kuna baadhi hata za dini ambazo haziruhusu mtu kwenda kuzaa hospitalini.
Oh yes.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Yes.
Roho imefunga. Amen.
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 Nimeshawahi ona mimi mtu anakufa sababu ya kuongezwa na damu.
Amen.
Amen.
Yes, come on.
Kuna vitu vingine tunamwekea Mungu maprinciple ambayo mwenyewe hajatuwekea.
Yes.
Hiyo inakuwa ni nira zinafunga maisha.
Amen.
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 Usifikiri kwamba mtu kufunga na kuomba. Nisikie vizuri, kuna mtu hapa nataka niongee naye leo.
Yes, come on.
Amen.
Yes.
Mtumishi amesema kufunga na kuomba zinaondoa nira. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tokea huko mahali hapa. So umeshasema kuomba na kufunga.
Yes.
Ushaleta wangapi kwa Yesu?
Amen.
Eh?
Ah.
Ushaleta wangapi kwa Yesu?
Yes.
Lakini wakikukuta pale liquid bar watakuita PDG. Yesu anahesabia tunayoyatenda.
Amen.
Na yale tunayoyatenda yanatuvika ujasiri.
Yes. Amen. Come on, my prophet. Continue Again, my prophet.
Natabiri jioni ya leo ajili ya mtu mmoja.
I receive mighty name of Jesus.
Kila aliyefunga maisha yako, niko mahali hapa kwenye madhabahu hii nikisema aachilie maisha yako, aachilie uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I receive mighty name of Jesus. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea. Napokea. Napokea.
Haya, naanzia hii hapa. Huku napaka mafuta hao wote. Twende haraka haraka, madhabahu ni haraka.
Yes. Thank you, Jesus.
Haraka sana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haraka sana, sina muda hapa.
The power of Jesus.
In Jesus name. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nachoma nateketeza nira yote ya kutokolewa, naifungia kazi kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naanza kuchoma, naanza kuteketeza, naanza kuchoma.
Yeah. Yes. Kwa jina la Yesu.
Nasema achilia roho hii, achilia hii nafsi. In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Pokea ndoa mpaka uishi milele kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haraka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Haraka sana. Naingia hapa haraka sana. Oh yeah, yeah. Yonde ya makasi ponanga. Ya ya ye. Yesu bradia shataka.
Thank you, Jesus.
In Jesus name.
Thank you, Holy Spirit.
In Jesus name.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ya, ya, ya. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, uishie mahali patakatifu.
Yes.
Mungu wangu, Jehova wangu.
Thank you, Jesus.
Mama, nataka Mungu akufanyie nini mwaka huu? Mandane soprada shataka. Haraka haraka.